Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwenye record label ya Rockstar ndiko ambako mkali Omari Nyembo anapatikana, aka Ommy Dimpoz. And this time mkali huyo anatamba na kibao ambacho amefanya na mkali kutokea Niger, mwanadada Seyi SHay, track inaitwa Yanje. Leo mkali huyo Ommy Dimpoz alidrop kwenye XXL ya Clouds FM kwenda kuintroduce ngoma yake hiyo na kufunguka mambo kibao kuhusu yeye na ngoma yake, na haya ni miongoni mwa mambo ambayo alifunguka kwenye interview. Mchango wa Rockstar kwenye kupata kolabo pamoja na connection. Ommy Dimpoz alifunguka kuwa Rockstar, ambayo ndio lebo ambako anatokea mkali huyo, kuwa ndiye inampa michongo mikubwa pamoja na connection kibao plus kolabo ambazo anazifanya sasa hivi. Ommy Dimpoz aliendelea kusema kuwa akiwa chini ya Rockstar vitu vinakuwa easy sana, lakini pia anapata kukutana na wasanii wakubwa wengi pamoja na kupata collaboration kibao, so Rockstar wana mchango mkubwa sana. Ukaribu wake yeye na watu wakubwa pamoja na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Ommy Dimpoz pia alifunguka kuwa wasanii wamekuwa wakijichukulia poa sana na kujidharau, kitu ambacho sio kizuri. Kwa sababu hiyo inafanya watu kibao wanakuwa wanawadharau, lakini kwake yeye alijitambua mapema na kuijua thamani yake, ndio maana labda anakuwa karibu na watu wakubwa. Na kuhusu rais mstaafu, yeye anadhani kuwa Jakaya ni mtu ambaye anapenda na anaufuatilia muziki, so hata kwenye enzi za utawala wake aliwabeba sana wasanii, lakini pia amekuwa na ukaribu naye sana, labda kwa sababu Mheshimiwa Jakaya anapenda sana utani, lakini anadhani sio yeye tu peke yake, ni wasanii kibao ambao wapo karibu sana na mheshimiwa, na hii yote ni kwa sababu mheshimiwa anapenda sana muziki na anaufuatilia. Kuhusu rais mstaafu kualikwa kwenye wedding reception ya Alikiba na Abdu Kiba, Ommy Dimpoz aliulizwa kuwa je, walimwalika mheshimiwa kwenye harusi ya Alikiba na Abdu Kiba, na akajibu ndio walimwalika, lakini kwa bahati mbaya siku ya sherehe ndio siku ambayo mheshimiwa alikuwa anaenda Marekani kuandika kitabu chake cha miaka 40 ya uongozi wake, ndio maana alishindwa kuhudhuria. Kuhusu yeye kuoa, Ommy Dimpoz pia aliulizwa kuwa vipi kuhusu yeye kuoa baada ya Alikiba kuoa, akasema inshallah, lakini tangu Alikiba alipooa amekuwa akipokea DMs kibao kutoka kwa warembo mbalimbali wakimuomba awaoe, na wengine wapo ambao walikuwa wakimuomba hata awape mimba na kuzaa nao. Kwa nini hakufanya ngoma yake na msanii wa kike kutokea Tanzania? Ommy Dimpoz alifunguka pia baada ya kuulizwa ni kwa nini hakufanya ngoma yake hiyo mpya na msanii wa kike kutokea Tanzania. Ommy alijibu alitaka kufanya kolabo hiyo na Maua Sama, lakini hata alipomcheck Maua Sama, Maua Sama alikuwa mbali kwa sababu alikuwa nje ya Dar es Salaam na alimsubiri sana. Lakini wakati anamsubiri, producer aliyotengeneza beat ile kutokea Kenya alikuwa anatakiwa kurudi kutoka nyumbani kwao, so kwa kuwa yeye pia alikuwa anatamani kufanya kolabo na Seyi SHay, ilimbidi tu ampe Seyi SHay kukaa kwenye ngoma hiyo. Ngoma ya Ommy Dimpoz ambayo amemshirikisha Seyi SHay, mkali kutokea Nigeria, imeandikwa na Tommy Flavour. Beat imetengenezwa na producer kutokea Kenya anafahamika kama Sedo. Vocaling, mixing pamoja na mastering imefanywa na mkali kutokea hapa hapa Bongo, Ima the Boy. Lakini director aloshoot video anafahamika kama Mej Alabi.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.